Utembea ndani mwake Yesu. Wewe ni Mungu.
Ng'oka.
Asante Yesu.
Mauti. Ng'oka. Mauti.
Jina la Yesu.
Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninaachilia uadilifu wa sura ya Bwana. Mauti na ng'oa. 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 Chapa ya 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 mauti na ng'oa. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Kwa moto, kwa upanga wa moto wa utakatifu anaachiliwa. Menas anakombolewa. Kila kibali cha mauti walichopewa kinashika moto, kinashika moto. Ile alama ya kumilikiwa na roho ya mauti na roho ya uharibifu, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire.
Ambacho ndio nguvu ya ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe asiyemwamini Yesu, asiyeamini ya kwamba mwili wa Yesu ni chakula, damu ya Yesu ni kinywaji, naam, chakula cha kweli na kinywaji cha kweli, akifa hatafufuliwa katika ufufuo wa uzima. Kumbe ni faida ya kuhakikisha unaketi katika meza ya Bwana, lakini sharti ni utakatifu. Biblia inasema wale ambao wanaketi katika meza hii, yeye ataketi nao, ataishi nao, atakaa ndani yao, na wao watakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa ndani ya Yesu unalindwa. Hakuna anayeweza kukugusa. Ili uguswe basi lazima aguswe yeye Yesu. Akikaa ndani yako unapata kibali. Kila anayekuangalia anamuona Roho wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni nafasi ya kwenda mbele zake na kusema, kwa kupigwa kwako nilipokea uzima, uzima wa roho na uzima wa mwili. Ni ibada ambayo kwa kula mwili wa Yesu, una kansa inapona, una kisukari kinaondoka, una uvimbe unafanyiwa operation. Ni dawa. Haleluya. Ni chakula kinacholeta uzima hata wa mwili. Na damu yake ambayo ndiyo ilitukomboa, hati ya kifo ikaondolewa. Maana imeandikwa, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ndiyo damu ya agano ambalo Bwana ameweka ya kwamba mimi na wewe tutaurithi uzima wa milele. Akiangalia damu ya mwana-kondoo iliyokufa kwa ajili ya dhambi zako, anakusamehe, ananisamehe. Ukiona mtu anashindwa kula mwili wa Yesu na kuinywa damu ya Yesu, basi huyo hayuko katika njia impendezayo Bwana. Na Yesu akirudi leo ameachwa. Mtu yeyote asikuzuie, kitu chochote kisikuzuie. Hii ni nafasi Mungu amekupa. Kama yupo mtu amekukosea na umeshindwa hata kumtoa katika moyo wako, ni nafasi ya kusema sasa ninasimama, ninakwenda kuketi na Yesu. Njia nyingine ambayo Bwana ameitoa ujipatanishe naye ni meza yake. Mara nyingi tunapoita watu wa kutubu, unahesabu miaka uliyookoka. Lakini Bwana alilijua hili na akatupa meza yake. Haleluya. Ili uombe msamaha katika moyo wako, uwasamehe waliokosea, uachilie uliowashikilia, uwe na amani na kila mtu. Haleluya. Ufanye hivyo leo. Mchungaji Saka Thomas, naomba simama juu. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji wa Chalinze, Utapokea mwili wa Kristo na kisha utasubiri, tutakula wote pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale walio nje wanaweza wakaingia ndani ili wote tuwe katika meza ya Bwana kwa pamoja. Naomba tusimame. Hakika ni kweli tumekwisha omba toba tukiongozwa na mtumishi wa Mungu, lakini utakapokuwa unakuja mahali hapa, mwambie Bwana, endelea kunisafisha, endelea kunitakasa. Utakapokuwa unakuja kula mwili wa Kristo, kama una ugonjwa wowote, tamka kwa kupigwa kwako nilipona. Naomba uamini hivyo, alafu utaona kitakachotokea. Wakati ukinywa damu, tamka ya kwamba damu yako ni damu ya vita, inanena vita, inanena ukombozi, na utaona ya kwamba kuna kitu kitatokea. Tuombe. Mungu uliye hai, ninalibariki jina lako. Wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako, chakula cha kweli. Ndani yako tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Walikula baba zetu nyikani, walikula mana wakafa. Wewe uliye chakula cha uzima, milele iliyopita unaishi na milele ijayo unaishi. Nami ninaomba neema tena kama mjoli wako, nisimame patakatifu pa mbinguni. Ninainua madhabahu hii, ninawainua watu wako na kila nafsi ambayo imepata kibali. Yehova, karibu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mbingu za mbingu zifunguke. Nami kwa jina la Yesu, sawasawa na neno lako ulipowaambia Petro, Yakobo na Yohana wale 12, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, ya kwamba niliutoa mwili wangu kwa sadaka ya kuteketezwa, mwana-kondoo asiye na hila, na nilimwaga damu yangu, damu ya ukombozi, damu iliyoondoa ile hukumu ya mauti. Yehova, leo tena ninakuja mbele zako tukikumbuka na kusema asante, maana ni upendo wa namna gani mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Ni wewe Yesu Kristo, wewe peke yako uliye njia na kweli na uzima. Nami katika jina lako takatifu ninabariki mwili huu. Mwili huu ni mwili wako, mwili huu ni chakula cha kweli. Kila atakayenyosha mkono wako Bwana na kula mwili huu apokee uzima katika mwili, magonjwa yaondolewe, apokee uzima kwa damu ya mwanakondoo, aunganishwe kuwa kiungo katika mwili wako, kanisa lako, aunganishwe kuwa kiungo katika familia, aunganishwe kuwa kiungo katika ukoo, katika taifa, ukamfanye awe nguzo yenye nguvu kwa Roho wako Mtakatifu. Ninaomba na kupokea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mtakwenda pale mbele, mtasimama. Naomba Thomas, utaanza huku. Utachukua mwili wa Yesu halafu utasubiri. Usichukue wewe, shika shika. Haya, wagawie makuhani na kisha utakwenda upande huu. Isaka, shuka chini. Naomba ushuke chini. Ehe. Nenda upande huu. Basi ninaomba wakati unakuja kuchukua mwili, tutakuwa tunafanya maombi. Mchungaji wa kule Mgeta ataomba. Basi mchungaji Thomas, fanya haraka ushuke chini hapo. Upande huu tunaweza kuanza kuja sasa.
Na upande huu mwingine utakuja kwa mchungaji Thomas. Karibu umwombe Bwana. Wengine tunaweza kuketi madhabahu, tunaweza kuketi.
Baba Mtakatifu, Jehova Shama, Jehova Shalom, sante kwa ajili ya mwili wako ambao ndio uzima. Kila haulaye huu mwili ataishi. Ibarikiwe jina lako mtakatifu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka. Tazama, mwili wako ni nguvu, mwili wako ni uzima, mwili wako Bwana ni nuru, mwili wako Bwana ni ngao. Asante Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tazama Bwana, tuko hapa mbele zako. Kila mwenye mwili anapoula mwili wako Bwana anavikwa nguvu mpya, anavikwa nguvu mpya. Kila mmoja akapokee nguvu, akapokee nguvu mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iwapo yako madhara, magonjwa, udhaifu, katika jina la Yesu yakaachie, yakaachie, yakaachie kupitia mwili wako, kupitia mwili wako, kupitia mwili wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana huu ni mwili, ni mwili wenye nguvu, ni mwili wenye uzima. Nawe umesema kila alao mwili wako na damu yako atapokea nguvu, atafanywa kuwa mpya. Asante Bwana kwa mwili wako na damu yako. Naam, asante Mungu, maana unakwenda kufanya jambo jipya katikati ya maisha ya watumishi wako, katikati ya maisha ya watoto wako, katikati ya maisha ya wana wako, wakubwa kwa wadogo, katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu Mungu, naishi milele, Mungu naishi milele. Wewe ndio niko, wewe ndio simba wa kabila la Yuda. Bwana, mwili wako ukatende kazi sawa sawa na mapenzi yako. Kila ulae akapokee nguvu, akavikwe nguvu, akavikwe nguvu. Roho Mtakatifu akatembee kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya mwili wako na damu yako ya thamani katika jina la Yesu. Pokea sifa na shukrani, maana ni Mungu unayetupenda, maana wewe ni nguzo. Tazama, unakwenda kutufanya kuwa nguzo kupitia mwili wako na damu yako. Haleluya, haleluya, katika jina la Yesu aliye hai.
Haleluya. Basi kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na tule wote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuketi wewe uliyesimama. Biblia inasema akakitoa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Haleluya. Tuombe. Subiri mzee wa kanisa Yohana. Tuombe. Mungu uliye hai, ninalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote. Imeandikwa kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Golgotha, kwa damu yako Yesu, ulijinunulia kanisa, kanisa takatifu. Sisi ni mali yako, sio mali yetu wenyewe. Wewe ndiwe Bwana. Ikiwa tunaishi ni kwa sababu Yehova unaishi milele. Kamba za mauti, kamba za kuzimu hazikuweza kukuweka chini ya ardhi. Yule Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana aliyekufufua kutoka katika wafu, Fanya kazi ndani yetu, nami naomba kwa neema yako ule moto uachiliwe kwa damu ya mwana kondoo.
Mzao huu wa mzabibu kwa jina la Yesu Kristo ni damu iletayo amani, iletayo ukombozi, iletayo wokovu kwa kila aaminiye.
yako
Nami ninasimama
katika madhabahu yako patakatifu pa duniani,
ninaomba nisimame patakatifu pa patakatifu pa mbinguni pamoja na
kanisa lako. Damu hii inene ukombozi, damu hii inene kuachiliwa, damu hii inene uzima,
damu hii iwe moto, moto unaowaka katika madhabahu hii, uwake katika mioyo ya watumishi wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila vizuizi vianguke kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ndiwe Bwana, vinywa vyetu na sauti zetu Bwana zikawe moto kwa mataifa. Uvune kwa sauti zetu, uvune kwa maneno yanayotoka katika kinywa chako. Roho
Mtakatifu, Bwana wa mabwana, ninalibariki jina lako. Asante Yehova, maana kila atakayekwenda kunywa damu yako iliyo kinywaji cha kweli anapokea uzima, magonjwa yanaondolewa, na ile
vita inayosimama katika maisha
yake Bwana unaichukua, malaika wako wakisimama na kupigana kwa ajili yake,
kwa jina la Yesu Kristo
mwana wa Mungu aliye hai, inapokea uzima na ushindi. Haleluya. Utapokea damu ya mwana kondoo na utasubiri, tutakunywa wote kwa pamoja. Waweza kuketi. Tusimame tuje tuchukue damu. Yohana Elias, panda juu huku. Nami naomba kipaza sauti kwa ajili ya maombi. Mpe mama sisi.
Baba yangu na Mungu wangu, nakushukuru katika saa na dakika hii Bwana. Ninasema asante, asante Jehova, asante Yesu Kristo kwa msalaba. Uliteswa pale msalabani kwa ajili yetu Jehova. Leo tuko mbele zako Bwana, tunakunywa damu yako na mwili wako kwa kukumbuka Jehova ulivyoteswa pale Kalvari. Tunasema asante kwa sababu ulitupenda Yesu, ulitupenda Yesu, ulitujali. Asante kwa upendo wako wa ajabu. Endelea kutupigania katika dunia hii Jehova, endelea kutulinda na kutusaidia Mungu wangu na Baba yangu. Baba uketie juu mbinguni, damu yako na mwili wako Jehova ikawa ni utakaso ndani yetu, ikawa ni uponyaji ndani yetu Bwana. Endelea kutuongoza katika safari ya kuja kwako Baba. Asante kwa sababu ya upendo wako wa ajabu. Ninakushukuru Yesu kwa upendo wako. Ninalibariki jina lako Jehova. Ninasema asante Jehova. Ninasema asante kwa upendo wako wa ajabu. Asante Jehova. Asante kwa msalaba. Asante kwa msalaba. Asante kwa kuteswa kwako Mungu wetu na Baba yetu. Tumepata uponyaji Bwana kwa kuteswa pale msalabani. Mungu wetu na Baba yetu, endelea kutulinda na kutusaidia Mungu wangu na Baba yangu. Kaa nasi siku zote, sema nasi Bwana. Kila mmoja akumbuke mateso yako, ulivyoteswa pale Kalvari. Uliteswa kwa ajili yetu, uliteswa tuweze kupata ukombozi. Mungu wetu na Mama yetu, ninakushukuru Bwana, ninasema asante, hakika asante kwa upendo wako. Jina lako litukuzwe, jina lako Yesu libarikiwe milele na milele. Naomba Yesu, nashukuru. Amina, amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na tunywe wote kwa pamoja.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yupo mtu hajapata mwili wa Yesu, damu ya Yesu?
Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, oh, heri ni jina la Bwana, heri ni jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah. Simama juu. Oh, hallelujah. Heri, heri ni jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Heri, heri ni jina la Yesu. Bariki jina, bariki jina. Oh. Kama wapo watoto ambao hawajabarikiwa, bariki jina la Yesu. Kama yupo mtoto ambaye hajabarikiwa, bariki jina, oh, bariki jina la Bwana, bariki jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, bariki jina la Yesu. Hallelujah, ooh, hallelujah. Bariki jina la Yesu. Ni kwamba hatuzai au tunafanya ushirika mara kwa mara? Either of the two. One of the two. Hallelujah. Maana ikiwa tunafanya ushirika kila mwezi, lazima kila mwezi tupate mtoto. Lakini inawezekana wanawake wote hawa, jamani, hayo mayai mmeyaficha wapi?
Sema yarejeshwe, yarejeshwe, yatiwe nguvu, yarutubishwe.
Oh, hallelujah. Amina. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu. Lakini kwa maana ya ibada hii, ninaomba pelekee kipaza sauti mtumishi wa Mungu Sulemani Endana. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ni kwamba nilitamka ukila mwili wa Yesu unaponya magonjwa. Ukinywa damu ya Yesu Bwana anafanya kazi. Kwa hivyo usisubiri kwamba kuna watu wataweka mikono yako leo. Haleluya.
Baba Mungu, kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, ninaipaza sauti yangu hii, e Bwana, ya kwamba nikushukuru sana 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 kwa sababu ya wema wako ambao umeonekana kwako kwa ajili ya kutuhudumia, e Bwana, kuanzia mapema ile saa 3.
Karibu Hendana.
Kwa jina lako Yesu nakushukuru kwamba umefanikiwa ndani yetu na sisi tumeipata faida kupitia kwako. Nahitaji sasa, e Bwana, kuahirisha sauti hii ya ibada ya ndani, Mungu wangu na Bwana wangu, nikiukaribisha ndani ya ibada ifuatayo ya nje. Kwa jina la Yesu Kristo, ninahitaji kila mmoja mmoja anapoondoka ndani ya jengo hili, ndani ya nyumba hii ya ibada ambayo umeibarikia mwenyewe Kwani unaifahamu, naomba apate baraka kutoka mikononi mwako. Naomba nikisadiki kwamba yote haya yanakwenda kubarikiwa kupitia jina la Yesu Kristo. Nasema amen.
Amen. Basi timu ya maendeleo tuweke viti hapa tukae. Amina. Nimesemaje timu ya maendeleo?
Utembee ndani mwake Yesu. Wewe ni Mungu.
Ng'oka.
Asante Yesu.
Mauti. Ng'oka. Mauti.
Jina la Yesu.
Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninaachilia uadilifu wa sura ya Bwana. Mauti na ng'oa, mauti na ng'oa, mauti na ng'oa, mauti na ng'oa, mauti na ng'oa. Chapa ya mauti na ng'oa, chapa ya mauti na ng'oa, chapa ya mauti na ng'oa, chapa ya mauti na ng'oa. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Kwa moto, kwa upanga wa moto wa uadilifu anaachiliwa, Menas anakombolewa. Kila kibali cha mauti walichopewa kinashika moto, kinashika moto. Ile alama ya kumilikiwa na roho ya mauti na roho ya uharibifu, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire.